Nalipotea katika dhambi, nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu, akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuabudu. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuabudu. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, oh, oh. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sema sababu hii, sababu namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Usikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Naomba tusimame sasa. Tenzi namba 67, tenzi namba 67, Bwana uliyewaita, Bwana uliyewaita, Bwana uliyewaita watakatifu wako. Imba sasa kwa dhati ya moyo wako, imba kwa sauti kubwa wewe.
Tamka tena, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo, kwa Ijumaa ya leo. Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka. Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza. Asante Baba yangu, asante mfalme wangu kwa kunipa kibali cha kuamka salama siku ya leo. Bwana Yesu, ninakushukuru, umenilinda usiku, asubuhi, hata mchana huu umenipa neema tena ya kuingia nyumbani mwako. Ninasogea kwako Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Yesu Kristo, Mungu wa msamaha, na kuja mbele za uso wako nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha mahali popote nilipokukosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu. Naomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nikisema sina dhambi, mimi ni muongo, najidanganya mwenyewe, wala kweli yako haimo ndani yangu. Nasogea sasa mbele za uso wako nikiomba toba, nikiomba msamaha. Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, naomba unisafishe, naomba unitakase, naomba unirehemu kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu Kristo iliondolee uovu, damu ya mwanakondoo initenge na dhambi, damu ya msalabani isafishe moyo wangu, itakase moyo wangu, itakase nia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kumbukumbu ya dhambi kwenye maisha yangu asubuhi ya leo, nakitazama kiti cha rehema, nakitazama kiti cha rehema. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu, wewe ulikufa, wewe ulipigwa pale msalabani kwa ajili yangu ili nikombolewe. Asubuhi ya leo Baba, nakuja mbele zako na utazama msalaba wa Yesu Kristo, nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha mahali popote nilipokosea. Asubuhi hii Baba, nageuka na kutubu kwa damu ya Yesu Kristo, nageuka na kutubu kwa damu ya mwanakondoo, nageuka na kutubu kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia rehema, achilia msamaha, achilia utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Yesu Kristo, kuanzia sasa na alitakasa anga kwa jina la Yesu Kristo, naitakasa anga kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga na jeshi lako lote, ninakuapisha kwa moto wa Yesu. Hauna mamlaka kwenye eneo hili, hauna mamlaka juu ya maisha yangu, hauna mamlaka juu ya afya yangu. Ewe mkuu wa anga, nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia afya yangu, achia hatua zangu, achia njia zangu kwa damu ya mwanakondoo. Chochote cha kwangu kilichofungwa kwenye anga nafungua asubuhi hii kwa damu ya Yesu Kristo, nafungua asubuhi hii kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu uovu, na haribu uovu kwa damu ya Yesu, na haribu uovu kwa damu ya Yesu. Uovu wowote kutokea angani ninasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Uovu wowote kutokea njia panda, makaburini, napiga huo uovu kwa damu ya Yesu, napiga huo uovu kwa damu ya Yesu. Napiga kila uovu kwa damu ya kondoo. Nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, na ile madhabahu ya mabaya iliyoinuka kwenye maisha yangu, iliyoinuka kijijini, imeinuka nyumbani, imeinuka kazini, naikamata, naiteketeza kwa jina la Yesu, naikamata, naipasua kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu yenye sura ya mauti, yenye sura ya magonjwa, piga madhabahu hizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nashambulia madhabahu ya kwenye familia, ukoo nilipozaliwa, piga kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga madhabahu, madhabahu ya mauti, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya hasara, madhabahu ya madeni, madhabahu ya balaa, napiga kwa jina la Yesu, napiga, navunja kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nasambaza moto juu ya madhabahu ya aina yoyote iliyonishikilia, iliyonikamata mahali popote. Hey, madhabahu wewe unaleta magonjwa, unaleta udhaifu kwenye mwili wangu, leo nakuapisha kwa moto wa Yesu. Achia mwili wangu, achia damu yangu, achia mifupa yangu, achia nyama zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote iliyopandwa ndani yangu na madhabahu ya giza, napiga na shambulia, napiga na shambulia, napiga na shambulia, napiga na Shambulia kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu popote ulipo na kubomoa, uwe angani na kubomoa, uwe baharini na kubomoa, uwe mtoni, uwe njia panda, piga hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe madhabahu uliojengwa njia panda, leo nakufyatua kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu uliojengwa porini, leo nakufyatua kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu uliojengwa makaburini, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia kazi yangu, achia elimu, achia ndoa, achia afya kwa damu ya Yesu. Piga, piga, piga madhabahu hizo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Nateketeza kila madhabahu kwenye ulimwengu wa roho, nateketeza kila madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Napita na vunja kwa jina la Yesu, napita na bomoa kwa damu ya Yesu, napita na shambulia kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Madhabahu yoyote juu ya maisha yangu ninaidondosha leo. Aya, piga madhabahu yote iliyoweka magonjwa, ikaweka mikosi, ikaweka balaa kwenye afya yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako. Shambulia, shambulia, shambulia kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga madhabahu, navunja maagano kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Madhabahu za maagano, bomoka, haribika, bomoka, haribika, bomoka, haribika. Achia uzao wangu, achia watoto wangu, achia kazi yangu, achia afya yangu. Ewe madhabahu, na kubomoa leo. Shambulia, shambulia, shambulia. Fanya vita, fanya vita, fanya vita kwenye ulimwengu wa roho na madhabahu yoyote mahali popote iliyoinuka kinyume na maisha yako, kinyume na afya yako. Wamejenga madhabahu eti upate ajali, wamejenga madhabahu uwe mgonjwa, wamejenga madhabahu ufe kabla ya wakati. Kamata, teketeza kwa damu ya Yesu, kamata, vunja kwa damu ya kondoo. Nazikamata madhabahu za mateso, nazibomoa, nazipasua, nazivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu uliyoimarishwa, mimi niwe mgonjwa nipate ajali, napiga na vunja, napita na vunja, napita na bomoa kwa damu ya kondoo. Natenda sasa kinyume na hizo madhabahu kwa mkono wa Bwana ulio na nguvu. Nakata madhabahu, nazikata, nazikata, nazikata kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Kila madhabahu mahali popote nafyeka madhabahu za mateso, za magonjwa, za ajali, za umaskini, nazidondosha, nazipasua, nazivunjavunja, nazivunjavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu Kristo inipe ushindi kwenye afya yangu. Damu ya Yesu Kristo inipe ushindi kwenye maisha yangu. Na washinda mashetani kwa damu ya Yesu Kristo, na washinda mizimu kwa damu ya mwana-kondoo, na washinda wachawi kwa damu ya Yesu Kristo, na washinda waganga wa kienyeji, mimi ninawashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Roho yoyote ya mabaya nashinda hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyoachiliwa kukamata maisha yangu, kukamata hatua zangu, kufunga njia zangu, kuharibu hatima yangu, nafunga hizo roho, nazishinda leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sambaza damu ya Yesu sasa, sambaza damu ya mwanakondoo juu ya madhabahu yoyote mahali popote, iteketee, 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 iteketee kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Ewe madhabahu, leo nakuapisha kwa moto wa Kristo, utatenda kazi kwenye maisha yangu, utotesa watoto wangu, utotesa afya yangu, utotesa tumbo langu, miguu yangu, kiuno changu, kichwa changu. Nakamata hizo madhabahu nazichoma moto. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Wewe ulioshikilia, achia afya yangu, achia mwili wangu, na kushinda leo kwa damu ya Yesu Kristo, na kushinda leo kwa damu ya kondoo. Achia niwe huru, achia niwe huru, achia niwe huru, achia niwe huru, achia niwe huru. Wewe unaizuia leo, nakuagiza kwa damu ya Yesu Kristo, niachie, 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 achia maisha yangu, achia afya yangu wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Achia miguu, achia mikono, achia tumbo, achia moyo, achia damu, achia mishipa, achia mwili, toka, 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 toka damu, niachie, niachie, niachie kwa damu ya Yesu Kristo, achia niwe huru. Umepanda mauti wewe, umepanda magonjwa wewe, leo nakuagiza kwa damu ya mwana-kondoo, hama ndani yangu, hama ndani yangu, hama ndani yangu, hama ndani yangu. Narudisha mashetani kule nilipotoka. Ondoka, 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 ondoka kwenye nyumba yangu, ondoka kwenye familia yangu, ondoka juu ya maisha yangu, toka niachie, toka niachie. Mwili wangu uwe moto kwa jina la Yesu, na ugeuza mwili wote uwe moto kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naweka moto kwenye utosi wangu, naweka moto kwenye kifua changu, naweka moto kwenye tumbo langu, naweka moto kwenye kiuno changu, naweka moto kwenye miguu yangu. Nasambaza moto wa Yesu Kristo, nasambaza moto kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uovu napiga na angamiza, napiga na vunja, napiga na bomoa, napiga na pasua kwa damu ya Yesu, kwa Yesu Na washinda kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Makofi makubwa zaidi kwa Yesu Kristo. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Mungu. Karibu kwenye ibada ya Ijumaa. Karibu nyumbani mwa Bwana leo. Jumatano, mtumishi wa Mungu Mwalimu Meshak alikuwepo hapa akifundisha neno la Kristo, neno la Mungu. Akafundisha juu ya madhara ya dhambi. Aliongea kuhusu dhambi na akaongea kuhusu madhara yatokanayo na dhambi. Akazungumza pia dhambi ni nini na nini asili ya dhambi. Akasema ili ujue madhara ya dhambi lazima kwanza ujue dhambi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Akafundisha alichofundisha kama Roho wa Bwana alivyomtumia. Naamini ulielewa nini maana ya dhambi. Ulielewa nini madhara ya dhambi. Sasa mimi sitoenda mbali, nitatembea pale pale tu alipofundisha mwalimu, nami nitaendelea hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Na msihi Roho Mtakatifu anipe neema ya kuendelea mbele zaidi kwa jina la Yesu aliye hai. Nitafundisha sasa juu ya matokeo ya dhambi. Mwalimu alisema juu ya madhara, na madhara yanaweza tokea kama ambavyo alizungumza mtumishi wa Mungu Mwalimu Meshak. Na mimi sasa nitakufundisha matokeo ya dhambi. Andika vile matokeo ya dhambi. Dhambi inapotendeka huwa inaleta matokeo siku moja. Dhambi inapoendelea kuwepo mahali, matokeo ya hiyo dhambi yataonekana. Wakati wa dhambi, Israeli wakapelekwa utumwani. Walipotenda dhambi wakapelekwa tena uhamishoni Babeli. Walipotenda dhambi tena wakaenda jangwani kwa ajili ya dhambi. Yaani walipokuwa wakimchukiza Mungu kwa ajili ya uovu, na adhabu ikawa inashuka pale pale. Lakini sasa tupo kwenye kipindi cha neema ya damu ya mwanakondoo. Hiyo inafanya baada ya dhambi kuna rehema pale. Lakini Mungu anachukia dhambi, anachukia uovu. Nitakuonyesha baadhi ya maandiko ambavyo Mungu aliteketeza dunia, miji ya mwanzoni kwa ajili ya dhambi. Nitakuelekeza uweze elewa dhambi ilivyomkosti Adam kufika hatua ya kukaa mbali mbali na Mungu. Nitakwambia pia juu ya dhambi ya Lutu ambayo Mungu akajaribu kumwokoa Lutu, na Lutu akachagua kukimbilia mji mmoja unaitwa Soari, na kule Soari kwa ajili ya nguvu ya uovu wa dhambi, dhambi nyingine ikazalishwa pale. Watoto wa Lutu wakalala na baba yao kwa ajili ya dhambi, ili uovu haukuondoka. Dhambi ina matokeo. Matokeo ya dhambi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Mwalimu Amani, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22.
Mwanzo 3:22.
Tutaenda hadi 24 nadhani.
Amen. Nitasoma. Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu,
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu,
kwa kujua mema na mabaya,
kwa kujua mema na mabaya.
na sasa asije akanyosha mkono wake,
Na sasa asije akanyosha mkono wake
akatwaa matunda ya mti wa uzima,
akatwaa matunda ya mti wa uzima, akala, akaishi milele.
akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Ndio. Rudia pale 23 hiyo.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
24.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Ndio. Amen. Huyu ni Adamu. Mungu alimuumba Adamu kama binadamu wa kwanza, Adamu. Mungu alipomuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, akampa kazi ailime, aitunze bustani, na akampa maelekezo juu ya ile bustani, akamwambia matunda ya bustani waweza kula, lakini tunda la nini? Kuna mti mmoja alikatazwa asiguse, yani asikaribie. Na kweli Adamu akakaa pale bustanini. Lakini siku moja akatokea shetani kwa umbo la nyoka, akaenda kwa mke wa Adamu ambaye alikuwa akiitwa Eva, akamrubuni, akamlaghai, akamdanganya, wakachuma lile tunda wakala. Baada ya kuwa wamekula, wakajiona wako uchi. Dhambi, ishara ya kwamba dhambi imeingia tayari, wanajiona wako uchi. Mungu anaenda kuwatembelea majira ya jua kupunga jioni, anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamuuliza umejuaje kwamba nani amekwambia uko uchi? Je, umekula matunda nilokuambia usile? Adamu akasema ni mwanamke. Kutokea hapo Mungu akashusha adhabu juu ya nyoka. Adhabu ikaanza pale, ni matokeo ya ile dhambi. Sasa hapa Mungu anarudi sasa kwenye eneo lake, akiwa pale aliposema na tufanye mtu, alipokuwa akisema na tufanye mtu, sasa anarudi pale pale, anaanza kutamka na wale ambao walikuwa nao. Tunaamini Roho Mtakatifu Yesu Kristo alikuwa pale, tunaamini hivyo. Wakati anaanza sema sasa, huyu kwa kuwa amekula tunda hili amekuwa kama sisi sasa hivi. Ndio hapo tuposoma kwenye mstari wa 22. Rudia pale mwalimu, mstari wa 22. Sikiliza vizuri hapo.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Bwana Mungu akasema, Akaishi milele. Kwa sababu amekuwa kama mmoja wetu. Hakustahili kuwa kama mmoja wao, lakini amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua. Sasa Mungu akasema huyu kama aliweza fanya hivi, anaweza akanyosha mkono wake tena akafanya jingine akaishi milele. Cha kufanya ni kwenye mstari wa 24, amani. Mstari wa 24, sikiliza.
24. Basi akamfukuza huyo mtu.
Subiri hapo. Basi akamfukuza. Elewa hivi, Adamu na Mungu walikuwa marafiki. Mungu anamwambia Adamu atamke majina ya vitu mbalimbali, wanyama. Mungu anaenda mtembelea Adamu kila jioni anazungumza. Lakini siku dhambi ilipoingia, Biblia inasema Mungu akamfukuza Adamu. Yaani urafiki wa Mungu na Adamu ulivunjwa na dhambi. Maana yake Mungu anachukia dhambi, na matokeo ya ile dhambi sasa ni Adamu kufukuzwa Eden. Kama unaandika, andika, dhambi ya Adamu ilimfanya kufukuzwa Eden. Ni hivi, Adamu asingetenda ile dhambi pale Eden, maana yake Adamu angeendelea kuwa Eden, angeendelea kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini alipotenda dhambi, Adamu akafukuzwa Eden. Hayo ni matokeo ya dhambi. Baada ya Adamu kutenda dhambi, matokeo yake anafukuzwa kutoka uweponi mwa Bwana, kutoka Eden ya Mungu anaondolewa. Na kule anapoenda ambaye akajipambanie mwenyewe, hatakula kwa jasho, atalima ardhi, atafanya kila kitu kwa nguvu zake, sio tena kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya dhambi ilimuondoa Adam kwenye Eden. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mchache tutakuelekeza, nitaenda haraka haraka sana. Kama ujuavyo, kuna mkutano unaendelea huko wa mtumishi wa Mungu Apostle John Chi, na watu wetu wengi wameelekea kule. Kwa hiyo hata sisi tukimaliza hapa tunaweza enda kwa ajili ya crusade ile. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20. Luka hapo sasa, twende Mwanzo 18 mstari wa 20. 18 mstari wa 20.
Amen.
Hadi 22.
Nitasoma. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Bwana akasema, Subiri ama. Mungu anasema kwa kuwa kilio cha Sodoma na kimefanya nini? Kimezidi. Alafu na nini?
Na dhambi zao zimeongezeka
Na dhambi zao zimeongezeka sana. Sikiliza. Huu hapo tunazungumza miji miwili ya Sodoma na Gomora. Na hapa kuna watu wawili tunakwenda kuwazungumzia. Ibrahim na Lutu walikuwa na kaa kwenye maeneo haya. Lakini Mungu mbinguni anapotazama miji ya Sodoma na Gomora anaiona dhambi. Na Mungu mara zote anachukia dhambi. Biblia inasema kilio kimefika mbinguni na dhambi yao imemfikia Mungu mbinguni. Mungu anaamua kushuka kwa ajili ya dhambi. Yaani Mungu anashuka akaikomesha dhambi. Yaani anaposhuka Mungu utaenda kuona matokeo ya dhambi. Yaani dhambi ikafanya Mungu ashuke kuiangamiza miji ya Sodoma na Gomora. Maana Mungu anachukia dhambi. Rudia huo mstari.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Bwana akasema, Zimeongezeka sana. Basi 21.
Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
22.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia.
Wale wakashuka wanaelekea huko kwenye mji wa Sodoma na Gomora, ambayo dhambi yao imefika wapi? Mbinguni kwa Mungu. Lakini sikiliza hii, wanaposhuka hapa wanakutana na mtu Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim amekaa sehemu gani?
23. Ibrahimu akakaribia.
No, hapo hapo 22.
22. Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
Ibrahimu amesimama mbele za Bwana. Sikiliza, maana yake nini? Yaani Mungu anashuka kwa ajili ya dhambi ya watu Sodoma na Gomora, lakini Ibrahim akali amesimama mbele za Bwana. Maana Ibrahim hakuwa sehemu ya ule uovu. Ibrahim hakuwa sehemu ya zile dhambi. Ibrahim hakuwa sehemu ya yale mabaya yanayotendeka kule. Yeye alisema upande wa haki Ibrahim. Kwa hiyo Mungu anashuka kwa ajili ya dhambi inayotendeka Sodoma na Gomora. Lakini anakutana na mtu mmoja Ibrahim, kwake hapakuwa na dhambi. Ibrahim hakuwa kwenye dhambi. Lakini mji ule umejaa uovu. Na Mungu anaenda kuangalia, je, kilio na sauti hii ya dhambi iliyonifikia ni ndio kwa kiwango hiki? 23.
Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Akasema, Swali. Swali Ibrahim anamuuliza Mungu, je, utamwadhibu mwenye haki pamoja na mwovu? 24 ama.
Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Hayo ni mazungumzo kati ya Mungu na Ibrahim. Wanazungumza. Ibrahim anataka kujitahidi kuunusuru ule mji, lakini anamwambia Mungu, ndani ya huu mji pia wenye haki wapo. Je, utauchoma mji huu na wenye haki wakiwemo ndani yake? Maana kuna dimension mbili pale, kuna ya wenye dhambi na wenye haki. Kwa ajili ya wenye haki Mungu aweza kuunusuru mji, lakini kwa ajili ya wenye dhambi na dhambi Mungu anaenda angamiza mji ule. Sasa hiyo habari inaendelea hadi mwisho, itaendelea. Kwa ajili ya muda nataka turuke sasa, twende mbele kidogo kwenye sura inayofuata uone sura ya 19. Sura ya 19 mstari wa 24 hadi 29.
24 hadi 29.
Hapa tunazungumza juu ya matokeo ya dhambi.
Amen.
Sawa, twende.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Unasoma kitabu gani?
Mwanzo 19 mstari wa 24.
24, sawa, twende.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Kwa Bwana. Subiri. Kwa nini Mungu anashusha moto? Kwa nini Mungu anachoma Sodoma na Gomora? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu Mungu alisema anashuka aende akaangalie kinachoendelea ni hicho ambacho kimemfikia, lakini hadi anaamua kuuchoma mji ule, maanake uovu au dhambi ilikuwa kubwa sana. Mungu anashusha moto. Huu moto unaoshushwa pale, haya ni matokeo ya dhambi. Kama ambavyo Adamu alifukuzwa kule Eden baada ya ile dhambi, hapa Mungu anaangamiza miji ya Sodoma na Gomora kwa ajili ya dhambi. Rudia huo mstari sasa.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
25.
Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
26.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Sikiliza. Mungu alituma malaika zake naye akashuka kwenda kuchoma Sodoma na Gomora. Kule ukamwona Ibrahim anaanza kuzungumza kwa habari ya wenye haki. Lengo amnusuru ndugu yake Lutu asiangamie na wale watendao dhambi. Na ni kweli, wakati malaika wanaenda kuchoma sasa ule mji, Lutu alionekana kuwa hana haki. Kwa hiyo malaika wakataka kumtoa Lutu asiteketee kwenye ule mji, lakini alitoa sharti moja: nitakapowatoa kwenye huu mji msigeuke nyuma. Atakayegeuka nyuma atageuka kuwa nini? Nguzo ya chumvi. Kumbuka hivi, dhambi ni uasi, alisema mwalimu Jumatano. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo anapowatoa kwenye ule mji, wanatakiwa waende mbele, wasigeuke nyuma. Hapo ndipo mke wa Lutu akageuka nyuma, aangalie kinachoendelea kule. Pale pale akageuka kwa nguvu, nini? Nguzo ya chumvi. Ni matokeo ya uasi, ni matokeo ya dhambi, kwa kutosikia ile sauti iliyomwelekeza kwamba usigeuke nyuma. Sodoma na Gomora inachomwa kwa sababu ya dhambi. Endelea.
27.
Yeah.
Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Yeah.
Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde.
Yeah.
Akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Amen. Ibrahim asubuhi yake anaenda kutazama ule mji, anaona moshi mkali kama tanuru imewaka moto. Mungu ameichoma ile miji ya Sodoma na Gomora kwa ajili ya dhambi. Uovu ukasababisha Mungu aangamize Sodoma na Gomora. Kwa hiyo matokeo ya dhambi iliyotendeka pale, miji ile ikaangamizwa. Hii ni ishara kwamba Mungu anachukia dhambi. Kama Mungu anachukia dhambi, akaiangamiza miji ile kwa moto ukateketea. Lakini Biblia inasema akamkumbuka Lutu na nani? Ibrahim na nani? Na Lutu. Akawakumbuka. Kwa nini aliwakumbuka hawa? Kwa sababu hawa walionekana kuwa wana haki mbele za Mungu. Maana hawa hawakutenda ile dhambi iliyomchukiza Mungu, yani walionekana wana haki. Kwa hiyo Mungu akawakumbuka, akawatoa kwenye yale maangamizi ya ule mji wa Sodoma. Lakini Mungu akatoa na maelekezo. Anaambiwa yule Lutu, kimbilia milimani ukaiponye nafsi yako kule milimani. Wakati huo mke kashageuka kwa nguvu, amini nguzo ya chumvi. Lutu akapewa maelekezo aende mlimani ili awe salama. Lakini Lutu akaona mji mwingine uko pembezoni, ule mji unaitwa Soari. Akaomba aende Soari, asiende kule alipoambiwa aende. Malaika wakamkubalia, lakini mbele za Mungu pia ikaonekana ni uasi, ni dhambi, sababu amekataa maelekezo ya Mungu aliyoyatoa.
Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia uovu. Dhambi inakutenga na Mungu. Dhambi ni uasi. Ikiwa Mungu hakuweza kuhurumia mji ambao ndani yake kuna watu aliowaumba yeye mwenyewe, akachoma moto. Kumbuka, mji kama Dar es Salaam kuna wazee, kuna watoto, kuna vijana, kuna mkanganyiko wa watu wengi. Lakini ilipokuwa ikionekana dhambi ambayo ni machukizo kwa Mungu, Mungu hakuangalia hayo. Yeye aliangalia mwenye haki tu. Na mji mzima wenye haki waonekana ni wawili tu, Ibrahim na Lutu. Waonekana wana haki, lakini wengine wote walikuwa watenda mabaya. Kwa vile walikuwa watenda mabaya, Mungu hakuachilia huruma pale, akawachoma moto kwa sababu ya dhambi, sababu ya uovu. Kwa hiyo ule moto uliochoma Sodoma na Gomora ni matokeo ya nini? Ya nini kanisa? Matokeo ya dhambi. Sababu Mungu anachukia dhambi. Kwa hiyo mji ule ukafutwa, ukapinduliwa, ukachomwa moto na Mungu mwenyewe kwa sababu tu ya dhambi. Nataka uone jinsi ambavyo Mungu anachukia dhambi. Haikuishia hapo. Narudi kwa Lutu yule ambaye aliambiwa akimbilie milimani, lakini yeye akakimbilia mji wa Soari. Twende kitabu tena cha Mwanzo, ndio itakuwa andiko la mwisho kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ile ile, anzia pale 30 hadi 35.
Mwanzo 19 ninaanzia 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye.
Subiri tena hapo. Lutu akapanda akakaa wapi?
Milimani.
No, rudia tena. Lutu kutoka
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye.
na binti zake. Endelea.
Kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia
Amani, subiri kwanza. Aliogopa kukaa wapi? Soari. Lakini wale malaika walimwambia aende, akaogopa kukaa. Rudia amani huo mstari.
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye.
Akapanda Soari akakaa mlimani.
Kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
31.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Sikiliza, sikiliza. Mke wa Lutu alibaki kuwa nguzo ya chumvi. Kule walipokimbilia watoto wa Lutu walikuwa ni mabinti wawili wawili. Wale mabinti wawili, mkubwa anaanza mwambia mdogo, tuko sisi wawili tu na ule mji umechomwa, hakuna watu wengine, itakuwaje ishu ya uzao hapa? Tulale na baba yetu, baba yetu atuingilie ili tupate uzao. Dhambi, dhambi yatafuta mlango mwingine wa kuangamiza uzao wa Lutu. Dhambi. Kwa hiyo ili wazo lilitoka wapi? Kama ambavyo adui alimuingizia wazo Eva kule Eden, na hapa linaingizwa wazo kwa dada mkubwa wa mabinti wa Lutu, anamwambia mdogo wake. Rudia huo mstari mwalimu. Sikiliza, fuatilia hapa.
31.
Ehe.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Ehe. Yaani dunia yote kutenda dhambi, yani ni desturi ya dunia. Kwa hiyo hawa walipokimbilia kule hakuna watu wale wa mambo ambayo walikuwa yakitendeka kule Sodoma na Gomora hawapo. Hapa wako wenyewe, wako na baba yao tu. Sasa wanafanya mipango na adui anaingiza wazo ndani ya dada mkubwa, Kwa nini tusimnyweshe pombe baba akalewa, tukalala naye tupate uzao? Laana inaingia, na kila dhambi na matokeo yake tayari. Mstari wa 32.
Mstari 32 nasema, haya na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Uzao. Subiri taratibu, tunaenda moja moja. Dada mkubwa anamshauri mdogo wake. Yule mkubwa anamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Mkubwa. Lakini huyu anayesema haya ni nani? Yule mdogo. Manake wazo limeingia ndani yake naye pia. Kilichobaki ni utekelezaji wa ile dhambi. Na watakwenda kutekeleza ile dhambi na matokeo yake yataonekana ya dhambi. Dada mdogo anasema haya, maana tumekubaliana sasa tutende dhambi. Mungu anachukia nini? Twende sasa 32. Haya.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Ishia hapo kwanza. Na mkakati wakaupanga, njia tutakayotumia ni hii, kumnywesha baba yetu nini? Vinyo, pombe, anywe alewe. Tutapoenda kulala naye, yeye hana ufahamu, tutapata ujauzito, tumemhifadhia baba uzao. Kwenye maongezi haya unaweza kuona ni kawaida, kumbe sio kawaida. Ile ni wazo la kishetani liliingia ndani ya dada, kwa sababu adui anajua, adui anapambana kama alivyopambana kule Eden kumharibu Adamu. Sasa anakuja pambana na Lutu kupitia binti zake, uovu uingie. Tumnyweshe baba yetu mvinyo, tulale naye ili tumhifadhie uzao. 33.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye. Wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Wala alipoondoka. Sikiliza. Yule mkubwa aliyetoa wazo la kwanza ndiye akaanza kutekeleza ile wazo. Usiku ulipofika, anaenda anamnywesha mzee Lutu mvinyo. Lutu analewa, binti analala na baba yake, na hadi anaondoka anaweza kulala na baba yake. Yule mzee bado amelewa, hajitambui chochote. Anaondoka. Anapoenda anaenda kwa mdogo wake sasa. Mstari unaofuata.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye.
Siku ya pili, Unafikiri ni akili ya kawaida hii ya dada? Hii sio akili ya kawaida. Tayari adui alishaingia ndani, anataka kuingiza laana kwenye uzao wa Lutu, kwa sababu aliokolewa. Yaani ilitakiwa na huyu Lutu aangamie kule Sodoma, akapata neema ya kuokolewa, akakimbilia huku Soari. Alipofika huko sasa, adui anamfuatilia ili amfute Lutu kwa laana ya dhambi. Anapata mlango, anaingia kwa binti mkubwa wa Lutu, anamuingizia wazo ndani yake, tumnyweshe baba yetu mvinyo tulale naye, anamwambia mdogo. Mdogo wake naye anakubali, anafuata utekelezaji. Mara ya kwanza dada anaenda kwa baba usiku, anamnywesha mvinyo, analala naye hadi anaamka, anatoka yule dada. Mzee Lutu hana taarifa yoyote ya kilichoendelea. Anamaliza, anaenda mwadisia mdogo wake, anaambia tayari mimi nilifanya hivi na leo naenda kafanye wewe. Yule mdogo naye anaenda kwa baba yake. Ndio huo mstari wa ngapi, Amani?
Ndio 35 tunaingia.
Rudia 34.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, Wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Hana habari. Yaani hana habari, mzee wa watu wamemnywesha, amelewa. Hana habari. Mkubwa alipokuja kalala naye, hana habari. Mdogo alipokuja kalala naye, hana habari. Adui anapambana kutaka kufuta Lutu na kizazi chake kwa sababu ya dhambi. Anajua wakitenda dhambi Mungu atawaacha, atawaangamiza. Na matokeo ya dhambi ilikuwa ni kuangamizwa kama ambavyo miji ilichomwa. Kwa hiyo Lutu hana habari, amelala mzee yule. Binti mkubwa akalala, mdogo akaja akalala. Matokeo yake mstari wa 36 sasa, baada ya kuwa amelala baba yao, nini kikatokea sasa pale? Aha.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Wamoabi.
Rudia tu sasa sita kwanza.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Kwa baba yao. Baba huyo. Yaani mimba afu ni ya baba, baba mzazi. Dhambi imeingia tayari. Ona ambavyo walisetiwa hawa mabinti na adui. Alipolala yule wa kwanza akatoka, wa pili akaja akatoka, lakini baadaye akajiona tayari ni wajawazito, wana mimba ya baba yao. Hivi mzee akiamka pale kwenye usingizi mnamwambiaje? Laana imeshaingia kwa kulala na baba mzazi. Laana imeingia. Kuna watu wanakuja zaliwa hapa, watoto wa hawa mabinti wawili wanakuja kuzaa watoto, wanakuja kuwa makabila makubwa, lakini haya yanakuja kuwa mwiba juu ya mpango. Ona shetani alikuwa anafanya kazi, anajua kabisa atakuja kutokea mtu huko anaitwa Yakobo. Yakobo atazaa wana 12. Katika wana 12 mmoja wao kule atakwenda kutokea Yesu baadaye. Kwa hiyo tayari anataka kupambana na mpango wa Mungu wa mbele kabisa wa kuja kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa wanakuja kutoka makabila mawili, moja ni Moabu, la pili nini?
Benami.
Haya makabila mawili, hasa la Moabu, wakaanza kupambana na wana wa Yakobo, wana wa Israeli, na mpango wa Mungu toka utumwani. Wanakwenda wanakutana na Moabu njiani, wanaua. Yaani ni adui anapambana kutaka kuzuia mission ya Mungu. Ona alipotokea mbali, alianza na Lutu, akamuingizia dhambi, akaingiza wasi tu. Kuna kitu anakilenga mbele. Adui angalia hapa, anaangalia mbele, anajua kuna mahali huyu atakamatwa, kuna mahali huyu nitamdhibiti, kuna mahali nitamshikilia. Kwa hiyo dada wale wakapata ujauzito. 37. Ehe.
Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Wamoabi hata leo. 38. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo.
Hata leo. Biblia inasema hivi. Nimesema na Jumapili. Adui yeye anatafuta ni nafasi tu. Akipata nafasi anatimiza uovu wake. Ameipata nafasi kwa dada mkubwa mabinti hawa wa Lutu. Ameipata ile nafasi, akamuingizia wazo ndani yake. Na hilo wazo ilikuwa ni kulala na baba yake mzazi. Yule yule dada anaenda kwa binti ambaye ni mdogo mdogo wake, anamuingizia ile wazo ambalo adui ameliingiza ndani yake, naye anaenda kulala na baba yake mzazi. Baada ya hapo, mabinti wote wale wanashika ujauzito, mimba tayari, laana imeingia tayari, kizazi kimeharibika tayari, dhambi imeingia. Kinachofuata ni matokeo ya dhambi. Ukienda kwenye kitabu cha nadhani mambo nene Nyakati, Mungu anasema nimeapa kufuta uzao, dhambi kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu.
Tayari adui wameshapata nafasi ya kutaka kufuta uzao wa Lutu kwa njia ya laana. Wao walikuwa wanaona wanamuhifadhia baba yao uzao, ila Mungu haoni kama anahifadhiwa Lutu uzao. Mungu anaona pale laana ya dhambi inaingia kwa kulala na baba yake bila baba kujua, tayari laana ya dhambi imeingia. Nafasi ambayo Ibilisi alikuwa anaitaka. Ibilisi mara zote kwenye maisha ya mtu yoyote, yeye anatafuta nafasi tu ya kuingiza uharibifu ndani ya mtu. Na hapa alipoipata kwa wana wa Lutu, akawaingizia hiyo dhambi ya kulala na baba yao. Laana imeingia tayari. Lutu alinusurika kule Sodoma na Gomora, lakini bado adui hakuacha kumfuatilia, akaendelea kumfuatilia hadi alipohakikisha kwamba mlango wa dhambi umefunguka, ndio hapo laana ikaingia na habari ya Lutu inaishia hapo kwa sababu ya dhambi. Hayo ni matokeo ya dhambi. Twende Waefeso. Fika mwalimu Waefeso sura ya 4 mstari wa 25
Mstari wa 25
hadi 29.
mpaka 29. Nitasoma Efeso 4 mstari wa 25 mpaka 29.
Afanikiwe.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Subiri pale. Anasema basi mvueni nini?
Uongo.
Uongo ni nini? Dhambi. Uongo ni nini? Dhambi. Na dhambi inamtenga mtu na Mungu. Paulo anawaambia Waefeso, basi uvueni uongo mkaseme kila mtu na nani?
Kweli jirani yake.
Jirani yake. Sababu uongo ni dhambi, na hakunaga uongo mtakatifu. Uongo ni dhambi, na dhambi ni uasi, na dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Rudia.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Ehe. Twende.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Muwe na hasira.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Sasa hapo sikiliza. Yaani nani hapa katikati yetu ambaye yeye hana hasira kabisa yani? Hasira yeye hana. Maisha yake yote yeye hana hasira yani. Kuna mtu hivyo? Eti pastor, kuna mtu hivyo? Wewe. Sikiliza. Unajua hata Yesu mwenyewe alikuwa na hasira. Alipoenda hekaluni akuta hekaluni anafanya biashara, akapindua meza, akatandika watu viboko. Hasira hiyo. Hakuna ambaye hana hata mimi nina hasira. Yaani hakuna. Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka. Hata Mungu naye ana hasira. Hasira ya Bwana inapowaka ndio anachoma miji moto. Kwa hiyo kila mtu ana nini? Ndio maana hapa Paulo anasema muwe na hasira lakini sasa hii inakuwaje?
Msitende dhambi.
Yaani kwa sababu hasira yenyewe ni dhambi, eh? Lakini Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende.
Dhambi.
Endelea, anatoa majibu pale.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Yaani ile jua linaenda linazama, wewe bado umekaa na hasira yako. Hiyo ndio Mungu hataki. Ndio maana ya uwe na hasira lakini usitende dhambi. Yaani ukiwa na hasira utafanya jambo lolote lakini usitende dhambi. Lakini hasira tayari yenyewe ni dhambi. Ili isiwe dhambi, maanake lazima uombe msamaha kwa hasira ile. Uombe toba kwa ajili ya ile hasira. Uombe rehema kwa Mungu kwa ajili ya ile hasira. Ndio inakwenda kufuta hasira isiwe dhambi.
Ndio hapo Paulo anasema muwe na hasira lakini msitende. Endelea.
27. Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Hii ndiyo point. Wala msimpe Ibilisi Ibilisi hawezi akaingia ndani bila kupewa nafasi.
nafasi.
Alitafuta nafasi kwa Adam pale Eden, alipoipata dhambi ikaingia. Akatafuta nafasi kwa Lutu kupitia binti zake Hawa, dhambi ikaingia. Ndio Paulo anasema huyu Ibilisi wala msimpe nini? Nafasi. Asipopewa nafasi shetani hawezi fanya chochote kwa sababu hujampa nafasi. Lakini ukimpa nafasi adui atakupepeta kama ngano. Ndio Yesu anaombea wanafunzi wake, Petro, nimekuombea. Shetani anatamani akupepete kama ngano. Utakaposimama wewe uwaimarishe na wengine. Kwa nini? Adui alikuwa akitafuta nafasi. Hapa Paulo anasema wala, rudia hapo,
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Usimpe namna gani nafasi Ibilisi? Ndio mstari wa 28 pale. Twende.
Mwibaji asiibe tena,
Mwibaji asiibe tena.
Bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Maanake kuiba ni dhambi au si dhambi?
Dhambi.
Ni dhambi. Mwibaji asiibe tena. 29. Neno
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Subiri hapo. Maanake likitoka lile ovu, umempa Ibilisi nini? Nafasi. Sasa neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Likitoka tu umepata nafasi. Twende.
Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
30.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Sawa. Twende 31. Sikiliza maneno hapo 31.
Uchungu wote na ghadhabu
Uchungu, ngoja mwalimu. Uchungu Uchungu.
wote.
Sasa uchungu ni nini? Ni pale unapokuwa umetendwa jambo, moyo wako ukaumia. Kwa nini amefanya hivi? Unapata uchungu. Yaani mimi nimekukosea wewe, nimekukwaza wewe, moyo wako unaumia, unapata uchungu, na dhambi unapata wewe. Si mimi nimekukosea, yaani Eli amenifanyia hivi kweli, yaani moyo wangu unaniuma, yaani kwa nini amefanya hivi, yaani hivi, unapata uchungu. Mungu anakusaidia dhambi kwa sababu ule uchungu. Na mimi na dhambi ya kukukwaza wewe, lakini na wewe pia unapata dhambi kwa sababu uchungu umekaa ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo anatakiwa kukaa Roho Mtakatifu peke yake, sio mwanadamu, sio uchungu, sio hasira, sio ghadhabu yoyote. Roho wa Yesu Kristo ndiye anatakiwa akae ndani yako. Apokaa yeye hatakiwi kukaa na uchungu wowote. Ndio hapo mstari wa juu yake amani umesoma hapo, msimhuzunishe. Rudia pale.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Siku ya ukombozi. Huyu Roho Mtakatifu ambaye mimi na wewe hatutakiwi kumuhuzunisha, yeye anakaa ndani ya moyo. Ndio maana ndani ya moyo ule anasema hasira isikae kwenye moyo, uchungu na ghadhabu visikae kwenye moyo, kwa sababu Roho wa Yesu achangamana na chochote kwenye moyo. Anataka apate nafasi. Kama ambavyo adui anapambana apate nafasi ndani yako, ndivyo Roho Mtakatifu naye anataka kukaa ndani yako. Sasa ili akae ndani yako, uchungu, ghadhabu, hasira, wivu, uongo visikae ndani yako. Vikikaa hivi ndani yako, utayapata matokeo ya dhambi ya hizo ndani yako. Manake zikikaa, adui umempa nafasi, na adui ukimpa nafasi anakutoa kabisa uweponi mwa Mungu. Kuna mahali atakupeleka. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Rudia 31.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Na kelele na matukano, Kila namna ya ubaya.
Ukiacha uchungu, ukiacha ghadhabu, ukiacha makelele, ukiacha hasira, lakini kila namna ya ubaya, hiyo unajua wewe sasa ni ubaya wa namna gani. Yaani wewe ndio shahidi hapo sasa, unajua hiki nimekifanya kile ni ubaya, hili jambo sio jema, ni ubaya. Nimelifanya juu ya mwenzangu, nimelifanya juu ya mke wangu, juu ya mume wangu, juu ya watoto, nimefanya. Hiyo ni ubaya, hiyo unajua wewe. Hivi vyote havitakiwi kuwepo ndani yako. Hivi vyote vinampa Ibilisi nafasi ya kukaa ndani yako. Hivi vyote, rudia tena kwa amani.
Uchungu wote, na ghadhabu, na hasira, na kelele, na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Uchungu wote, na ghadhabu, na hasira, na kelele, na matukano yaondoke kwenu, Kila namna ya ubaya havitakiwi. Matukano. Kuna watu wanatukana, yani wanatukana asubuhi mpaka, yani wanatukana, yani hawana woga hata kidogo, wanatukana. Sasa Paulo anasema hapa, uchungu wote usikae ndani, ghadhabu isikae ndani, hasira isikae ndani, na kelele zisikae, lakini na matukano yaondoke, pamoja na kila namna ya ubaya visiwepo. Hivi vinapokuwa vipo, hapo ndipo Roho Mtakatifu anakaa ndani, kwa sababu vimeondoka. Kikiwepo chochote kati ya hivi, inamzuia Roho kukaa ndani, na manake vikiwepo tayari unatoa nafasi kwa nani? Ibilisi, ambaye Biblia imekuonya wala msimpe Ibilisi nini? Nafasi. Malizia.
Mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Si nimekukwaza? Nisamehe. Sio kumweka mtu wapi? Moyoni. Kristo alitusamehe tukiwa wenye dhambi, akatusamehe. Na sasa hapa 32 anasema, rudia nikusikize.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma.
Tena ninyi kwa ninyi, Wenye huruma. Subiri moja moja, wenye huruma. Wewe una huruma. Biblia inataka tuwe na huruma. Hamna huruma. Baya kwa baya mtu anarudisha. Hamna huruma tena. Lakini Biblia inataka tufadhiliane sisi kwa sisi, afu tuhurumiane, tuwe na huruma. Baada ya hapo,
mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Msamaha. Hili sio somo la msamaha, lakini hapo msamaha, kwa sababu Mungu kupitia pale msalabani tulisamehewa dhambi, tuna msamaha. Lakini wewe hapo unanitazama, unanisikiliza, msamaha kwako haupo, huruma kwako hakuna. Roho Mtakatifu hawezi kukaa hapo. Kwa hiyo vinapokaa vitu vibaya ndani yako, utaenda ona matokeo ya dhambi kwako, kwa sababu tayari umempa Ibilisi nafasi, na Ibilisi hataki kupewa nini? Nafasi. Yesu kwetu ni rafiki. Tenzi namba 9. Namba 9. Naomba soma dakika moja tuimbe hiyo tenzi.
Yote Yesu.
Nguvu. Je, unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea, huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, watu wangekudharau, wapendao dunia hukwamata mikononi, wa atasikia.
Ninaomba ukae, weka mkono kwenye moyo wako, sema: Bwana Yesu, mchana huu wa leo ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba rehema ndani ya moyo wangu. Ikiwa nimefungua mlango wa dhambi na Ibilisi akaingia ndani yangu akapanda mapando yake, mchana wa leo nakuja mbele zako, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba rehema. Kila dhambi, kila uovu niliyoutenda mbele za uso wako, ninaomba msamaha. Nisamehe Bwana Yesu, nimetenda dhambi, nimetenda uovu, nimefanya uasi mbele za uso wako. Leo ninarejea kwenye msalaba wa Yesu. Leo ninarejea kwenye ushirika na Yesu Kristo. Naomba msamaha, naomba toba, naomba rehema. Ule mlango na ile nafasi niliyoitoa Ibilisi akaingia ndani yangu, leo ninatubu, leo ninageuka kwa toba na rehema. Nisamehe Baba, nisamehe Baba, nitakase Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo inisafishe, initakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Simama sasa, simama, simama, simama. Tutaenda kuomba juu ya matokeo ya dhambi. Ikiwa adui alipata nafasi akaingiza vitu vyake ndani yake, kama ni magonjwa, kama ni bahati mbaya yoyote, ajali, mabaya aina yoyote, tutasambaratisha na kuteketeza kwa dakika chache kabisa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafasi yoyote aliyoipata Ibilisi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, akaingia ndani yangu, akaweka magonjwa. Leo nimekuwa mgonjwa, nimekuwa mdhaifu, nafunga huo mlango kwa jina la Yesu Kristo, namrudishia magonjwa yake, mateso yake, balaa zake, nuksi zake, namrudishia, namrudishia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Chochote alichopanda adui ndani yangu kwa sababu ya dhambi, leo narudisha, kimpate mwenyewe, kimpate mwenyewe, kimpate mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kuomba sasa, chochote ambacho adui ameingia ndani yako, endelea kuomba. Ninakushukuru, umesema na mimi juu ya matokeo ya dhambi. Mimi ninaomba Baba, nipe nguvu na moyo wa kuchukia dhambi na uovu. Nimeomba maombi haya niliyoongozwa. Yesu Kristo, umenisikia. Yesu Kristo, umesikia sauti yangu ya ndani. Ninaomba Baba, nafasi yoyote niliyoitoa mimi Ibilisi akaitumia, nimeomba toba mbele zako, nimeomba rehema mbele zako, na sasa ninakualika Roho Mtakatifu, karibu kwenye moyo wangu. Yesu Kristo Mungu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sitaki kurudi kwenye dhambi, sitaki kurudi kwenye uovu na kutazama wewe uliyeangikwa msalabani. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Napoenda kutoa sadaka hii, naomba Yesu Kristo ikafute kila kumbukumbu ya dhambi kwenye maisha yangu, isiwepo tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tumtolee Bwana sadaka.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye,
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka. Ninaomba kusogeza sadaka hizi kwenye mikono yako mitakatifu Yesu Kristo. Ninaomba kuzibariki kwa damu yako ya thamani. Damu ya Yesu Kristo isafishe na kutakasa. Kila mmoja ambaye amenyosha mkono kutoa sadaka, Yesu Kristo ambariki yeye na familia yake, yeye na uzao wake. Dhambi yoyote iliyotendeka mahali popote pale ili kumtenga na nguvu za Mungu na uso wa Mungu imefutwa kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu aliye hai. Nabariki sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo na zitakasa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Amen. Amen. Steve. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Hapa tumefika mwisho wa ibada ya leo Ijumaa. Kama nilivyotangulia kusema, wenzetu wapo kule kwenye maandalizi ya mkutano, basi tutaenda huko. Kwa sababu hiyo, leo hatutakuwa na mkesha wa Ijumaa. Leo hatutakuwa na mkesha wa Ijumaa. Ratiba yetu itaendelea kuanzia Jumapili na Jumatatu maombi ya alfajiri, ibada ya Jumatano na Ijumaa ijayo tutakuwa na mkesha, lakini leo hatutakuwa na mkesha wa Ijumaa. Simama pale ulipo, nikuage sasa. Inuka. Weka mikono yako kwenye paji lako la uso. Sema, Bwana Yesu, ninaweka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo kwenye paji langu la uso. Naweka alama na chapa ya Bwana Yesu kwenye paji langu la uso. Mimi sitopata ugonjwa wala ajali yoyote kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naweka alama, ninaweka chapa kwenye paji langu la uso. Kuzimu ikinitazama ione moto kwa jina la Yesu Kristo. Mashetani wakinitazama wauone moto kwa damu ya Yesu Kristo. Majini na wachawi wakinitazama wauone moto kwa damu ya mwanakondoo. Naweka moto kwenye paji langu la uso hadi kwenye nyayo za miguu yangu. Moto wa Yesu Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Moto juu yako kwa mamlaka ya mwanakondoo. Nazungusha moto juu yako, nazungusha moto juu yako, naweka moto juu yako, naachilia ulinzi wa moto wa Yesu Kristo ndani yako. Nafunga mashambulizi, nafunga mapepo, nawafunga majini, nawafunga mizimu, wasikuone, wasikukaribie, na kufunika kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.